Unipi mimi hati. Ukinikuta mimi pale nimeanzisha baa, utanilaumu? Kwa sababu eneo langu haujaniambia kama ni makazi, kama biashara, au kama viwanda, au kama ni shule, au sehemu ya kusikia. Baadaye unakuja kufanya mipango yako ya miji wakati mimi nimeshajenga, afu unakuja kuniambia hapa kutakuwa na makaburi. Si sawa. Mbingu haiwezi kuwa ya kwako. Ulikuwa wapi kipindi chote? Wewe ni mtaalamu uliosomeshwa, lazima upange matumizi ya ardhi, lakini lazima ujue nani ardhi anamiliki, na mwishoni lazima umpe hati. Hilo ndio jambo ambalo kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya Daktari Leonard Akwilapo, waziri wangu wa ardhi, nitasimamia Tanzania hii, mtu yoyote mwenye kumiliki ardhi kihalali apate hati. Mpaka ipo siku nitasimama hapo nasema, Mtanzania gani katika milioni 61.7 wanayemiliki ardhi ambaye hana hati, namtaka afike. Mimi namtafuta huyo mtu. Tumekubaliana Dodoma hapa tumalize swala hili la hati hili la kumiliki ardhi. Kama unamiliki ardhi kihalali, njoo hapa siku 14. Tunataka watu wote mpate hati. Ndani ya siku 14 Dodoma, nataka watu wote wenye umiliki wa ardhi kihalali mupate hati.
Ni marufuku kwa mtumishi anayefuatwa na mwananchi mwenye shida kumwambia aende kwa fulani. Wewe ndo mwenye hiyo kazi ya kumpeleka kwa fulani. Sawa jamani? Kwa hiyo ukiwa na shida, unayemuona huyo huyo ahakikishe jambo lako limeisha. Jambo la mtumishi kumwambia mwananchi nenda kwa ofisi ya fulani, mwananchi hajui wala haitaki ajue anashughulika na nani. Yeye anatakiwa ahudumiwe na ofisi ambayo hata mtu mmoja akimpata basi amhudumie mpaka mwisho. Isitokee unamwambia mwananchi jambo lako liko kwa fulani. Hapana. Mwananchi hana haja ya kumjua fulani. Mwananchi anataka apate huduma. Kwa hivyo wasaidizi wetu wote tunawaelekeza tena, na Mheshimiwa Naibu Waziri ushaelekeza haya.
Nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa sikivu kwa kuanzisha hii kliniki ya ardhi. Imetusaidia sisi Watanzania kupata ardhi, kupata hati kwa muda mfupi. Mfano leo mimi nimefika asubuhi hapa, nimejiandikisha, nimeleta muamala ambao ulikuwa ni wa kwanza, nimeenda hatua zote mpaka nafika hatua ya mwisho na kuja kupatiwa hati yangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka watu ambao wana maono ya mbali, kwamba wanaweza wakafikiria mbali namna gani wanaweza kuwasaidia Watanzania, kama ambavyo amezungumza naibu waziri kwamba anatamani siku moja aite Watanzania wote ambao wanamiliki vipande vya ardhi aweze kuwauliza ni nani ambaye hajamiliki hati yake. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kila ambacho amekianzisha na tunamwombea Mungu aendelee hivyo, na watumishi wote wa wizara wawe na moyo wa kujitolea kuweza kuwasaidia Watanzania wote kwa ujumla.
Changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini kubwa ilikuwa ni kama mfumo. Kuna kipindi ilikuwa ni mfumo, unaweza ukakaa pale ukapoteza muda afu baadaye mfumo unakuwa umesumbua. Lakini kipindi kingine ni viambatanishi ambavyo tunakuwa tumeambiwa tulete sisi wenyewe. Kwa hiyo saa nyingine unakuwa umeambiwa ulete vitu fulani, unakuwa hujavikamilisha. Nilianza kufuatilia hati yangu tangu mwaka 2024. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale jiji, tukienda kufuatilia tunaambiwa rudi leo, rudi kesho. Katika process zote ambazo tulizifuatilia, wakikwambia kitu ukikifanya kwa wakati, unaambiwa labda rudi kipindi fulani, pia unarudi. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefanikiwa.